بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rajab mwaka wa 1445, turudi tena kama kawaida katika darsa yetu ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Na tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rafiq. Tutaeleza insha Allah ta'ala maana hili jina Ar-Rafiq. قال الشيخ حفظه الله: وهو من الأسماء الحسنى الثابتة في السنة. الرفيق ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Jina hili limethubutu katika sunna sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. روى البخاري في صحيحه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: استأذن رهط من اليهود على النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: السلام عليك. Walitaka ruhusa kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kikundi cha Mayahudi, sababu walikuwa wakiishi Madina, na wakati mwingine wakiwa na jambo lao wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipokuja siku hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayasema maneno haya, assalamu alaikum, maana yake ni au assalamu alayka, maana yake ni kuwa mauti yawe juu yako. Faqultu, Aisha radhiyallahu anha sema, mimi nikawajibu alaykum salam, bal alaykum assamu wal la'na, bali ni juu yenu nyinyi mauti na laana juu, muangamie na mlaaniwe. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha radhiyallahu anha, ya Aisha, inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi. Ewe Aisha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na yuwapenda upole katika kila jambo, apenda uwe mpole. Qultu, Aisha sema nikamwambia, awalam tasma' ma qalu ya Rasulullah, hukusikia hao mayahudi walivyokuambia wewe? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qultu wa alaykum, lakini mimi pia nishawajibu nimewambia wa alaykum, yatosheleza. Na hapa pia yaonyesha upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa walikuwa wakimfanyia uovu Mayahudi na washirikina wengineo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na upole katika hili jambo. Kwa akawajibu wa alaikum. Na dua ya nani itakayokubaliwa, yao ama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وروى مسلم في صحيحه عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا عائشة، إن الله رفيق يحب الرفقة. يا عائشة، حقيقة الله سبحانه وتعالى Ni mpole na apenda upole. Wayu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unf. Na Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja kwa upole kile ambacho hampi kwa kutumia nguvu. Wama la yu'ti 'ala ma siwa, bali kile ambacho hampi mja kwa chochote kisichokuwa upole. Kwa jambo lako ukilitaka basi lifuate kwa upole, kwa utaratibu, ndio utalipata. Na hii hapa sio katika kuzungumza peke yake, kuwajibu watu peke yake, bali katika matendo yako unayoyafanya pia uende nayo kwa upole na utaratibu. Nikitoa mfano ili nieleweke. Kwa mfano, Muislamu ataka kuanza kufanya ibada ya usiku, qiyamul layl. Amesikia fadhila ya qiyamul layl, akataka na yeye awe katika wale watakaokuwa katika kusimama usiku kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usianze tu moja kwa moja leo siku ya kwanza mimi naswali rakaa 8 na witri 3, kisha nitasoma juzuu 3 hivi 4. Wewe utasimama siku moja, siku ya pili utakimbia, hutoweza. Kwa hili jambo lifuate kwa upole pole. Waweza kuanza na rakaa 2 na witri 1 mfano, lakini si wadumu. Ukadumu wiki moja, wiki mbili, uongeze tena rakaa 2 2 2 1. Ukishazoea kidogo ule mwili ushazoea na nafsi ishazoea ikapenda, ongeza. Na Quran anza polepole, nusu juzuu polepole, nenda nao kwa namna hii, ipeleke nafsi yako kwa utaratibu na rifqa, kwa upole, ndio jambo lako litadumu. Ama ule upole ukikosekana hata katika ibada hii, ndio muona mtu mara moja hadumu katika ibada ile. Ibada ataifanya katikati wakati. Kwa nini? Kwa sababu kukosekana arifq. ففي الحديث التصريح بتسمية الله بالرفيق ووصفه بالرفق. Katika hii hadithi iko wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Ar-Rafiq, inna Allah rafiqun. Na kadhalika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya upole, ar-rifq. Sababu sote tunajua kuwa kila jina katika majina ya Allah ndani yake limebeba sifa katika sifa za Allah. Na jina la Ar-Rafiq limebeba sifa nini? Ar-Rifq. Wa anna lahu min hadha al-wasf a'lahu wa akmalahu wama yaliqu bijalalihi wa kamalihi subhanahu. Na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana yeye katika sifa hii kile kilichokuwa kamilifu zaidi kinacholingana na utukufu wake na ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo wanapofeli almu'attila, wale wanaokanusha sifa za Allah, kwa sababu wakizungumza kwa mfano hii sifa ya rifq, wao watafananisha mwanzo binadamu yuko vipi, kisha waikanushe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukisikia kwa sababu gani wakanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, utastaajabu sana. Wale muattila wa zamani walikuwa na sababu zao nyingi ambazo haziingia akilini, lakini wao waona akili wameitumia katika kukanusha sifa hii ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao waleo wana shubuhati zingine za kuchekesha, mpaka wachukua shubuhat kwa scientists katika kukanusha sifa hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano utawasikia wasema kuwa sauti zina nini? Zina mawimbi, waves. Kwa ukithibitisha kuwa Allah azungumza, kwa hivyo uthibitisha kuwa Allah ana sauti ina. Sasa hizo kwa binadamu na viumbe. Hapa hii sifa inasibishwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wal-idafatu taqtadhi at-takhsis, na sifa ikiegemezwa kwa yule anayeegemezwa kwake basi yamhusu yeye peke yake. Hata baina ya sisi binadamu, ukisema kuwa bwana kichwa cha mtu fulani, kile kichwa kikinasibisha kwa mtu fulani, basi kitakuwa ni chake yeye, chafanana na yeye, na hakitakuwa basi kwa sababu kinasibishwa na mtu fulani basi atakuwa na kichwa cha mtu fulani mwingine pia afanana naye vile vile. Wewe ukinasibishiwa sifa ya kuhusiana na wewe. Sasa kama vile kiumbe akinasibishiwa sifa ya kuhusiana yeye, pia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuhusiana yeye haifanani kabisa na binadamu. Kwa hapa ndio utaona wasema wama yaliqu bijalalihi wa kamalihi subhanahu wa ta'ala. Kwa maadamu inaegemezwa kwake italingana na ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Warifqu, na maana ya arifq nini? Sema alinu wasuhulatu, ni ule ulaini na usahali. Wataanni fil umuri watamahuli fiha, na kuwa na upole katika kuyafuatilia mambo, mtu kutokuwa na haraka katika kulifuatilia jambo. Wadhidduhu al-unf watashdid, kinyume chake ni unf, kutumia nguvu na kufanya tashdid katika jambo, kupita mipaka katika kutumia nguvu. فهو مأخوذ من الرفق الذي هو التأني في الأمور والتدرج فيها. Kwa hivyo الرفق au hii sifa ya الرفق imetokamana na huu upole wa الرفق, nao ni kuyaendea mambo kwa utaratibu na kwa tadarruj, stage by stage, pole pole lile jambo kawa lifuatilia taratibu mpaka ufikie mwisho wake. Na huwezi kufaulu katika mambo yako ikiwa hutakwenda kwa tadarruj, pole pole lile jambo kalifuata, ukaanza moja, mbili, tatu mpaka ukafikia kule utakapofikia. Na wewe watizame wale waliofaulu katika mambo yao, wamekwenda kwa utaratibu, wameanza chini pole pole mpaka wakafika pale walipofikia. Lakini kutaka kuanza juu tu moja kwa moja kuna uzito, na mara nyingi nafsi haiwezi kusubiria. Wallahu subhanahu rafiqun fi qadarihi wa qada'ihi wa af'alihi, bali na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole pia katika kadari yake, anapolipitisha jambo lake ni mpole katika vitendo anavyovifanya. Allah subhanahu wa ta'ala avifanya kwa upole na kwa tadarruj. Tutaona hapa mfano. Rafiqun fi awamirihi wa ahkamihi wa dinihi wa shar'ihi, na Allah ni mtaratibu mpole katika maamrisho yake, katika hukumu anazozipitisha, katika dini yake na sheria yake. Wa min rifqihi subhanahu fi af'alihi annahu subhanahu khalaqa al-makhluqati kullaha bitadarruj shay'an fa shay'an. Katika upole wake Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vitendo vyake ni kuwa Allah ameumba viumbe vyake kwa tadarruj, pole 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 mpaka kamaliza. Hata Adam alayhi salam, ukisoma katika ahadith na zilizosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Allah alivyomuumba Adam pole pole tu, mwanzo kukusanya ule udongo, kisha akamtengeneza pole, kabla ya kumpuliza roho akawa shamtengeneza Adam alayhi salam, kamuumba vizuri kabisa, kisha roho ikaanza kuingizwa pole pole. Kwa namna hii taratibu, pole pole mpaka akakamilika. Siku Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumuumba kwa kun fayakun, la, Allahu ala kulli shay'in qadir. Yuwaweza kuumba akasema kun fayakun moja kwa moja, lakini akatufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wataratibu katika mambo yetu, kufuatilia lile jambo kwa utaratibu. Kadhalika katika kuziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, Akaziumba katika siku sita. Kuna hikma kubwa sana ndani. Bihasabi hikmatihi wa rifqihi, amewaumba viumbe wake polepole kulingana na nini? Na hikma yake na upole wake. مع أنه قادر على خلقها دفعة واحدة وفي لحظة واحدة, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza yeye kuumba kwa mara moja tu, akasema kun fayakun, kun ikawa kama vile anavyotaka. وهو دليل على حلم الله وحكمته وعلمه ولطفه. Huku kuumba kwa tadarruj pole pole ni dalili ya upole wa Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake na ilmu yake. Wallah ni mpole kwa waja wake. وقد ورد عن الصحابة رضي الله عنهم حمدهم لله عز وجل على رفقه في الخلق وتصريفه الدائم للمخلوقات، وأنه لم يجعل الخلق ثابتا على هيئة واحدة. Na imepokelewa kutoka kwa masahaba kumsifu na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya upole wake juu ya waja wake na kuwasarifu daima waja wake kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Hakujalia kuumba kwake ni thabit, bimaana ameumba jua la bakia pale pale, kaumba mwezi wabakia pale pale, hakuna kitu cha badilika. Mkwenda naye mambo kwa utaratibu kabisa, kama tutakavyoona hapa maneno ya Hasan al-Basri rahimahullah. وروى ابن أبي الدنيا بسند جيد عن الحسن البصري رحمه الله تعالى أنه قال: كانوا يقولون، يعني أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، walikuwa wakisema, yani masahaba mtume صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الرفيق الذي لو جعل هذا الخلق خلقا دائما لا يتصرف لقال الشاك في الله لو كان لهذا الخلق ربا يحادثه. Asema masahaba walikuwa wakisema sifa zote njema ni zake yeye Allah aliyempole katika mambo yake. Bimaana lau kama angejalia viumbe hivi kuwa ameumba vikadumu katika hali moja havibadiliki, ikawa hatasarraf katika vile viumbe, basi angesema mwenye shaka, yule anayekuwa na shaka angesema lau kama huu ulimwengu ungelikuwa na muumba basi ungelikuwa wabadilika na mambo mapya tuyaona, lakini huu ulimwengu hauna muumba, ndio maana umbakia vile vile. Lakini kule kuwa kubadilika mambo ni dalili ya kuwa kuna yule anayeupeleka ule ulimwengu. Angalia hikma ya Allah, ajalia mchana usiku, kajalia mauti na uhai. Ukaona mambo katika ulimwengu, mtoto mwanzo akizaliwa mchanga, kisha polepole wakuwa mpaka yeye mtu mzima, kwa mfumo. Wa inna Allah azza wa jalla qad hadatha bima tarawna min alayat, Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea na kusarifu na kuyafanya yale mnayoyaona katika ishara za kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila kitu, yale mambo mnayoyaona kwa macho yenu. Innahu jaa bidhawin tabbaqa ma baina al-khafiqain, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mwangaza ambao umeenea mpaka katika pembezoni mwa mbingu mnazoziona, horizon, mkaona ile nuru inaong'ara. Waja'ala fiha ma'asha, akajalia katika ulimwengu kila sababu ya kuweza wale viumbe wake kuishi. Wasiraja wahaja, na taa inaowaka kwa nguvu kabisa bado jua. Thumma idha shaa dhahaba bidhalika alkhalqi, na kitaka ataondoa viumbe hivi. Wajaa bidhulmatin, na akaleta kiza cha usiku. Tabaqat ma baina alkhafiqain, na kiza hicho cha usiku pia kikafunika kila sehemu mpaka mwisho kule katika pembezoni mwa mbingu. Waja'ala fiha sakanan, akajalia katika ule usiku utulivu, utulivu wa ajabu. Na wewe jichunguze, utaona kuwa ule usingizi unaolala usiku Huwezi kuufananisha na usingizi unaolala mchana hata siku moja, kwa ile raha na utulivu unaopata. Allah akajalia watu wakatulia kabisa usiku. Nani aliyewaambia nidhamu hiyo enda hivyo? Yani watu leo hawawezi kubadilisha wakasema kuwa kwa nini bwana, kwani lazima iwe usiku ndio watu walala, mchana watu wafanye kazi? Basi sisi tutalala mchana tufanye kazi usiku. Jaribu, jaribu, uliza wale wanaofanya hivyo, pengine labda ni kazi ndio yampelekea huko. Baada ya muda utapata maradhi tu, huwezi. Na kuna baadhi ya nchi wakafanya vitu kama hivyo, kuwa kazi iendelee usiku na mchana ya kufaru, wengine wakaanza kujiua haswa kwa ile dhiki wanayopata, hapati utulivu. Wanujuman wa qamaran munira, akajalia usiku zaonekana nyota na mwezi unaong'aa. Wa idha shaa bana binaan, yaqsud as-sahab, ja'ala fihi min al-matari wal-barqi wal-ra'di was-sawa'iqi ma sha'a. Na akitaka Allah atajenga mjengo, hapa akusudia nini? Mawingu. Kisha akajalia ndani yake mvua, na akajalia ndani yake kule kupiga kwa umeme, kadhalika ngurumo za radi. Kwa ukaona zapiga zile ngurumo za radi na umeme vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla kuna mvua. Wa idha shaa sarafa dhalika, akitaka asarifu ilo jambo aliondoa. Wa idha shaa jaa bibardin yuqarqifu an-nas, akitaka ataleta baridi, ukaona watu watetemeka kwa ile baridi. Yuqarqifu an-nas, yawatetemesha kwa ile baridi wanaohisi. Wa idha shaa dhahaba bidhalika, na akitaka uondoa ile baridi. Wajaa biharrin ya'khudhu bi anfasi an-nas, aje na joto kabisa mpaka watu kupumua pia tabu. Kama sasa hivi ile joto ambalo liko alhamdulillah, wa tembea sasa hivi ikifika kama saa 5 tembea mchana huko, ulisikie lile jua linavyopiga na lile jasho linalokutoka. Kwa nini yote haya yafanya Allah subhanahu wa ta'ala? Liya'lama an-nasu anna li hadha al-khalqi rabban huwa yuhadithuhu bima yarawna min al-ayat, ili wajue watu kuwa hivi viumbe wanavyoviona vina Mola wake mlezi, muumba wake, ambaye huvisarifu anavyotaka, kama vile wanavyoona katika ishara za wazi za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika idha shaa dhahaba bid-dunya wa jaa bil-akhirah, hivyo hivyo akitaka ataiondoa hii dunia na kuja na akhirah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam asema wa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam arafu dhalika wa bayanuhu linnas, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamelijua hili tulilolieleza sahihi na wakalibainisha kwa watu. Waarafu أن حدوث الحوادث اليومية المشهودة تدل على أن العالم مخلوق. Na wajua masahaba kuwa kule kutokea matukio kila siku watu wanaoyashuhudia mapya ni dalili ya kuwa huu ulimwengu umeumbwa. Wa anna lahu rabban khalaqahu wa yuhdithu fihi alhawadith, na kuwa huu ulimwengu una Mola mlezi aliyeumba, na haya matukio yanayotokea anayeyapitisha ni yeye subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ ثم أورد أثر الحسن المتقدم وعلق عليه تعليقا مختصرا. Kisha kataja hii athari ya Hasan al-Hasan al-Basri tulitaja hapa, kaifanyia ta'liq. ومن رفق الله بعباده رفقه سبحانه بهم في أحكامه وأمره ونهيه. Katika upole wa Allah juu ya waja wake ni ule upole wake katika hukumu anaziteremsha, maamrisho yake na makatazo. Fala yukallifu ibadahu ma la yutiqun, Allah hawakalifishi waja wake kile wasichokiweza.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kadri ya uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum. Waja'ala fi'la al-awamiri qadra al-istita'a, kwa akaweka kule kufanya maamrisho ni kwa kadri ya uwezo wa mtu. وأسقط عنهم كثيرا من الأعمال بمجرد المشقة رخصة لهم ورفقا بهم ورحمة. Na Allah akawaangushia katika amali kwa tu kule kupata mashaka, akawaondolea, iwe ni ruhusa na upole kutoka kwake na rehma kutoka kwa Allah. Kwa mfano, katika safari Muislamu ameruhusiwa kupunguza swala, badala ya kuswali kwa mfano swala ya rakaa 4 aswali rakaa 2. Huu ni katika upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwa sababu mara nyingi katika safari mja upata nini? Upata uzito. Akamfanyia wepesi na usahali, akamwambia kuwa haina shida, hii swala punguza, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Akampa ruhusa kuwa hana dhambi wala hana uzito, apunguze ile swala. Huu ni katika upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake katika hukumu zake. Na mfano wa haya yako mengi sana. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, swali kwa kusimama swala ya faradhi, ikiwa huwezi swali kwa kukaa, ila akhir alhadith. ولم يأخذ عباده بالتكاليف دفعة واحدة, na kadhalika hakuwapatiliza waja wake katika yale mambo anaowakalifisha kwa mkupuo mmoja. Bal tadarraja bihim min halin ila halin hatta ta'lafa an-nufusu wa talina at-tiba'u wa yatimma al-inqiyad, bali aliwapeleka kwa tadarruj, kwa upolepole, daraja moja kwenda kwa nyingine, hali moja kwa nyingine, mpaka ile nafsi izoee, iwe laini na kutimie kule kujisalimisha kwa amri ya Allah. Na wewe chukulia mfano ibada ya somo ya Ramadhani, haikuja moja kwa moja kuwafungeni Ramadhani, la, walikaa kipindi kirefu Makka hawakufaradhishiwa somo, kisha ikaanza kufaradhishiwa mwanzo nini? Somo ya Ashura, ikawa funga siku moja kwa mwaka, siku moja tu. Kisha ikaja kufunga mwezi wa Ramadhani kwa khiari, anayetaka afunge na anayetaka aweze kufanya nini? Kulisha. Lakini akamwambia wa antasumu khairul lakum, lakini mkifunga ni bora kwenu. Kisha mwisho ikaja ndiyo nini? Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ikawa ndiyo faradhi, lakini ilianza polepole. Kadhalika katika kuharamisha pombe, Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo akaenda nalo taratibu. Wakakatazwa mwanzo, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala mkiwa mmelewa. Kwa ikawa hapa waanza kuzoea kuiwacha ile pombe, maanake ukiangalia zile swala tano utalewa saa ngapi? Labda ungoje usiku na uenda kulala. Kwa ikawa polepole waacha, mpaka mwisho wakaambiwa kuwa nini? Ni haramu kuchana, rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mpaka walipoulizwa hal antum muntahun, wakawa wako tayari kujisalimisha, wakasema intahaina intahaina ya rabbi, tushawacha kush, tumekoma. Angalia haya mambo yanavyokwenda kwa tadarruji. Wa min rifqihi subhanahu imhaluhu rakib alkhati'ati wa muqtarif adh-dhanbi wa 'adamu mu'ajalatihi bil'uqubati liyuniba ila rabbih waliyatuba min dhanbihi waliyauda ila rushdihi. Katika upole wa Allah ni kumpa muhula na muda yule anayefanya makosa na madhambi na kutompatiliza kwa adhabu, ili arudi kwa Mola wake mlezi, atubie kutokana na kosa lake na dhambi yake, arudi katika usawa, apewa muda. Subhanallah, Allah ampa muda pamoja na kuyafanya maasi. Qala ta'ala wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, na Mola wako mlezi Ni msamehevu sana, tena anayesifika na sifa ya rahma. Law yuakhidhuhum bima kasabu, lau kama angeliwapatiliza waja wake kwa kile wanachokichuma katika madhambi, bimaana angelikuwa mtu akifanya dhambi pale pale ampatiliza, la'ajjala lahumul adhab, basi angelikuwa yuwaharakisha katika kuwaletea adhabu na kuadhibu. Bal lahum maw'idun, bali wana miadi yao, lan yajidu min dunihi maw'ila, yanapokuja yale miadi kabla yao kutubia hawatapata pa kukimbilia, watapatilizwa na adhabu, lakini baada ya kupewa muhula na muda. وقال تعالى ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة, لو كما الله angelikuwa awapatiliza waja wake kwa dhulma wanaoifanya, basi asingewacha katika mgongo wa hii ardhi mnyama yote, angewaangamiza wote. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini awapa muhula mpaka kwa muda maalum aliyowekea. Fa idha jaa ajaluhum, inapofika ule muda maalum aliyowekea katika kubakia kwenye ulimwengu, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatachelewesha hata kipindi kidogo wala hawatatanguliza. Bimaana hataondoka kwa mfano mja hapa duniani na wakati wake haujafika hata kwa sekunde moja, na wala hatacheleweshwa hata sekunde moja, kifika wakati wake ataondoka. فبين سبحانه أنه لو يؤاخذ الناس بما كسبوا من الذنوب, akabainisha Allah katika hizi aya kuwa lau kama angeliwapatiza watu kwa kile walichokichuma katika madhambi, kalkufri wal maasi, kama vile kufur na maasiya, la'ajjala lahumul adhab lishana'ati ma yartakibunahu, basi angewafanyia haraka kuwaadhibu kwa ule uovu wa kile wanachokifanya. Walakinahu halimun rafiq, lakini Allah ni mpole, mambo yake ayapeleka kwa upole kabisa. La yuajjilu bil'uqubati bal yumhil wala yuhmil, Allah hafanyi upesi katika kumadhibu mja, bali humpa muhula, lakini hazembei katika jambo lake. Inna rabbaka labil mirsad subhanahu wa ta'ala. Wa min rifqihi subhanahu anna dinahu kullahu rifqun wa yusrun wa rahma, katika upole wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa dini yake yote ni upole, na ndani yake kuna wepesi na kuna rehma ndani yake. Dini ya Allah iko hivyo, sahali kabisa. Hakuna ibada unaoamrishwa kwa ajili ya kuadhibu mwili wako. Kila ibada unaoamrishwa, waamrishwa ile ibada kwa maslahi yako. Anna dinahu kullahu rifqun wa yusrun wa rahmatun, wa amara ibadahu birrifqi, na pia akawaamrisha waja wake kuwa na upole. Wa yu'tihim ala rifqi ma la yu'ti ala shidda, na huwapa kwa upole kile ambacho hawapi katika kutumia nguvu. Wala yakunu fi shay'in min al-umuri illa zanahu, na upole hautakuwa katika jambo lolote lile isipokuwa utapamba kile kilichokuwa na upole, kitapambika. Waman hurimahu hurima alkhair, na anayenyimwa upole basi huyo hunyimwa khairi yote. Walidha yanbaghi ala kulli muslimin an yakuna rafiqan fi umurihi kulliha, sababu hiyo yampasa kila muislamu awe atakuwa na upole katika mambo yake yote, wa ahwalihi jamii, na hali zake zote. Ba'idan anil ajalati watasarru', awe mbali kabisa na kufanya haraka katika jambo. Yani atakaafiki haraka mara moja, pole pole, taratibu, jambo lako lifuate daraja by stage by stage, pole pole mpaka ulifikie. Ba'idan anil ajalati watasarru' watahawur walindifa', asiwe mtu yakurupuka tu akisikia tu yeye ndani. Mwanzo angalie lile jambo kwa utaratibu. Na wengi katika watu Wameangukia katika mabalaa kwa sababu ya kukosa hili jambo, kutokuwa na utulivu katika kuyafuatilia mambo. Na fitna nyingi zinazotokea, ukiangalia makini utakuta wengi walioingia katika ile fitna wameingia kwa sababu ya tasarruh wa tahawur. Ukamwona mtu akurupuka tu yuenda, mara huyo ameingia kwenye balaa. Taratibu, tulia, haswa likiwa lile jambo kuna hatari ndani yake, taratibu kabisa, usijiingize mzima mzima. Fa innal ajalata min ash-shaytan, ile haraka haraka na kukurupuka ile yatokamana nani? Na shaytan. Wala yabuu sahibuha illa bil khaybati wal khusran, na hapati yule mwenye kuwa na haraka haraka na kuwa na kukurupuka huku isipokuwa kuambulia patupu na hasara. Wakafa birrifqi nublan wa fadlan annahu habibur rahman, yatosheleza upole kuwa ni jambo kubwa, ni jambo lenye fadhila, ni jambo ambalo lina shani kubwa, kuwa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbu rifqa, Allah apenda ule upole. Fa huwa subhanahu rafiqun yuhibbu rifqa, kwa hivyo ni habibur rahman. وقد جاءت السنة النبوية بالحث على الرفق في الأمور كلها. Kuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhimiza kuwa wapole katika mambo yote. ففي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه. Ni hadithi tumetangulia kuitaja. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Upole ukiwa katika chochote kile hupambika kile kitu, na ukikosekana tu lile jambo huharibika. وفيه عن جرير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم فيه Mtume صلى الله عليه وسلم قال سما من يحرم الرفق يحرم الخير، yule anayenyimwa upole basi hunyimwa khairi. وفي المسند عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة. Yule anayepewa sehemu yake katika upole basi amepewa sehemu katika khairi ya dunia na akhira. Wa husnul khuluqi wa husnul jiwari ya'murani ad-diyar, na tabia njema na ujirani mwema hujenga majumba. Wayazidani fil a'mari, na huzidisha katika umri. Kuwa na tabia njema na kuwa na ujirani mbora ni katika mambo ambayo yasababisha mja kuishi umri mrefu katika hii dunia. Wakana nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam arfaqa an-nas, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mpole katika watu wote, pole kabisa. Washawahidu rifqihi fi sunnatihi dhahira, na ushahidi wa upole wa mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake uko wazi kabisa. Wadalailu hilmihi wa anati fi siratihi wadhiha, na dalili za upole wake mtume sallallahu alaihi wasallam na kule kuyafuatilia mambo kwa utaratibu katika sira yake, ili jambo liko wazi. Bal innahu daraba arwa al-amthilati fi tahqiq ar-rifq wal-anati fi ta'amulihi ma'a an-nas wa da'wati ila dinillah. Bali mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano bora kabisa katika kuhakiki jambo la upole na utaratibu katika kuamiliana na watu na kulingania watu katika hii dini. Kuna mifano yapo katika sunna, utaona upole wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mualajatihi lima qad yaqa'u min akhta'in au mukhalafat, kadhalika namna anavyoyaponya mambo yanayotokea katika makosa na mikhalafa. Na mifano iko mingi hapa. Sema wa min dhalikum ma rawahu al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari, Sahaba Anas radhiyallahu anhu wasema bainama nahnu fi al-masjid ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam idh jaa a'rabiy faqama yabulu fi al-masjid. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa na masahaba wake msikitini.
Na ndio msikiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo madrasa tumika katika kuwasomesha Waislamu. Na hili jambo maal asaf limegurwa na watu wengi sana. Na usawa ni kuwa msikiti ifanyiwe ibada ya swala tukufu na kadhalika iwe ndiyo nafasi ya kuelimisha waumini na mambo mengi sana. Naweza kusema kuwa msikiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuupigia mfano, ilikuwa ni kama ndiyo sehemu, ndiyo markaz, ndiyo center ya serikali ya Kiislamu. Bimaana hata majeshi yalikuwa akiyapanga Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti, akiwasomesha masahaba ndani ya msikiti, khutba za Ijumaa ni msikitini, mambo mengi akiyapanga Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti. Kwa misikiti yetu tuwe tutaitumia kama ilivyotumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna baadhi ya sehemu msikiti watu wakishaswali tu, wakimaliza alhamdulillah ibada ya swala kwa jamaa, na hii ni khairi kubwa. Swala kwa jamaa ni khairi kubwa sana. Lakini kuna mambo mengine ya khairi pia yatakana ili msikiti itumike kwa ajili yake. Watu hawa wafumkana kwenda zao, wampata mtu vile alivyo katika kutoifahamu dini yake, miaka nenda miaka rudi, yuko vile vile, hajielewi, yuko vile vile tu, yuko vile vile tu, miaka yenda miaka rudi, miaka yenda miaka rudi, yuko vile vile. Kuna msikiti hauna darasa kabisa mbali na khutba ya Ijumaa. Kuna mmoja katika wanafunzi kaenda pale, ni mtaani kwao, wajuana, akamuomba imam pale, bwana, naomba kama inawezekana baada ya swala nitakuwa nikisimama nitoa hadithi hivi moja nikisherehesha dakika 10 hivi watu wapate faida. Akh mmoja tu sunna salafi akaenda akazungumza yule imam, akasema basi nitakujibu. Wakakaa kamati. Hiki kitu chaitwa kamati ya msikiti hiki, ni mtihani kweli huku kwetu wallahi. Kamati kamati kamati. Si makosa kuwa msikiti una kamati, yani wale watu wanaosimamia katika kuhakikisha msikiti katika usafi msikiti, lakini ikiwa kamati ya shida sasa, yani ni watu ambao waweza kuwa ni sababu ya kuzuia kheri nyingi sana isiwafikie Waislamu wengi sana. Kwa kamati inkataa. Inkataa kitu gani? Inkataa isomo hadithi moja baada ya swala ili Waislamu wafaidike. Sema nikija baada ya wiki vipi wakujibu nini? Nasema tumeamua bana khutba ya tosha watu. Khutba ya watosha. Hii kuongeza ongeza mambo tu. Kumbe bana ameulizana kusema yule salafia jadida yule atakuja kuharibu hapo ile salafia. Nyinyi msiwakubalie hao. Kwa wazuia. Kwa wakakataza watu wasifaidike, waradhi basi we imamu, simama wewe basi uzungumze watu wafaidike. Baada ya swala dakika 5. Kuna wengine wakwambia watu bwana hawabaki. Ushaanza we kufanya jambo hilo hata useme watu hawabaki. Alafu kuna watu wengine yani yeye ataka lazima wabakie watu pale wamsikilize yeye tu. Watu wengine wana shughuli zao Sheikh. Si watu wote watabakia kusikilize. Yule ambaye ana muda wa kubakia atabakia faidike. Kuna wengine labda mtu akimbilia kazini, labda ana haja yake, mwache ende. Wewe mbele ya macho yako la yahdi Allahu bika rajulan wahida, mmoja tu akielewa kiongo, alhamdulillah, hii ni neema, khairul laka min humri ni'am, min humri ni'am, ni bora kwa wewe kuliko ngamia wekundu kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo adhimu, mtu mmoja tu abaki. Alafu hili jambo ni kwa kuwazoezesha watu. Usianze tu wewe wazungumza jisalimu nani atabakia hapo. Wewe waanza tu anza kuzungumza jisali zima. Mwanzo anza polepole dakika 5, 10, wakizoea ongezee 5. Mwisho wao wenyewe watakuja kukwambia bwana mbona fupi sana? Ungeongeza. Kwa nini usisomeshe kitabu? Na sisi pia tukashika kitabu, mbona msikiti fulani watu wasoma na sisi tukafuatiliza? Au ukaanza na msingi wa misingi kuwasomesha Quran, kisha uangalie wasomeshe watu Quran namna kusoma. Watu wengi watamani kujua kusoma Quran hawajui.
Kana wao wasomeshe. Wewe kama imamu wa msikiti una jukumu, lakini wacha tu wabakie vile vile wale watu, miaka nenda na kuambia miaka rudi, mtu hajui kuswali, na hii ampelekea mpaka huyo ambaye onyeshewa vidole kuwa ni imamu, ukimuona yuwaswali wewe mwenyewe za kushika kichwa, hii ndio swala hii yaswaliwa hivi, swala yaswaliwa hivi, kwa sababu yeye mwenyewe hajishughulishi na jambo la ilmu, kwa hivyo hajikumbushi, pengine labda alisoma lakini hajikumbushi hili jambo. Na ndio pale moja kuona mikhalafa mingi sana inayotokea kwa sababu ya watu kujiweka mbali na kusomeshana dini. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutumia msikiti katika kuwafundisha masahaba wake, na wengi katika wanaovyuoni leo wanaozungumziwa katika ulimwengu wa Kiislamu wametoka katika hii misikiti. Hii misikiti. Leo watu wengi wamebebwa na fikra kuwa mpaka mtu aende jamia ndo atakuwa amesoma, pamoja na kuwa kunao elimu yasomeshwa katika jamiat, si kuwa hakuna ilmu, la, lakini haiwezi kabisa kufananishwa na mfumo huu wa kuwasomesha watu misikitini, haiwezi kabisa. Bila shaka mfumo huu una nguvu zaidi, ndio asli eti, ndio asli, na haikufungwa na nini, na manhaj fulani, bimaana haikufungwa na syllabus, bali wasomeshwa kitabu hiki, mara wasomeshwa kitabu hiki. Kinyume na ukienda katika institutions hizi ambazo zimetengenezwa madrasa, wamewekewa muqarrarat kuwa hatoki nje ya hii manhaji, ile manhaji yake imetengenezwa. Leo madrasa gani wewe utakwenda utasomeshwa fiqh al-asma al-husna? Hauwezi kupata. Ama madrasa za hapa kwetu kufundishwa, kwa mfano hapa mmesomeshwa silsila na Sheikh Abu Hashim jazakallahu khairan ya aqida, vitabu vingapi mmesomeshwa? Hati utakwenda kwenye madrasa usome sharh ya muqaddima Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya Sheikh Al-Fawzan, wapi? Mkasoma silsila hapa usul sunna sharh Sheikh Rabi', wapi utasomeshwa? Ama sharh sunna al-Barbahari sharh Sheikh Al-Fawzan, wapi? Lakini ukamwona mtu msikitini pale kwa mwaka mmoja amesoma kitabu kimoja, mbili, tatu, alhamdulillah, yuko mbali kabisa, yuko mbali kabisa. Kwa hiyo asli ni hii misikiti itumike katika njia kama hii. Mimi nimetoka hapo kama kukumbusha tu, lakini nilikuwa nimetaja hii kuwa Anas asema bainama nahnu fil masjidi ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idh jaa a'rabiyun, mara akatokea siku moja masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini awasomesha, akaja bwana mmoja bedui pia yeye akakaa pale kusikiliza, mara akapigwa na haja, faqama yabulu fil masjidi, yeye ashazoea ndio kwao wanavyofanya, bedui hajui makosa, kasimama si ati mbele za watu, akakaa pembeni pale akidhi haja yake wakojoa pale. Yani patokee mtu hapa kwa mfano tumekaa hivi kisha akasimama akaenda pale kona akakojoa, wewe la ilaha illa Allah. Yani hata huwezi kupiga taswira, sio? Sasa hivyo mnavyofikiria nyinyi ndio ilivyotokea, kuwa masahaba wamekaa hivi, jamaa ameamka kaenda kando pale abwaga mkojo wake pale. Du. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma nini tena wafanya nini wewe msikitini hapa? Yani masahaba hapo hapo wakaruka, sababu hili jambo ni munkar ndani ya msikiti. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuzrimuhu da'uhu, msimkatize, mwacheni amalize. Na hapa kuna faida ya kimatibabu, kuwa lau kama wangemkatiza ule mkojo pengine wangemsababishia maradhi. Mwacheni amalize. Fatarakuhu hatta bal, wakamwacha pale, jamaa akamaliza shughuli yake, kamaliza. Thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ahu, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia njoo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua huyu hajui, ni bedui, akamwita njoo. Faqala lahu, akamwambia kwa upole, inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadr, hii misikiti si sawa kuweka ndani yake mikojo, uchafu, si sawa. Hii ni misikiti Inma hiya lidhikri llahi azza wa jalla wassalati wa qira'ati alquran. Hapa misikitini watu humtaja Allah, wasali, kusoma Qur'ani. Hii ndio shughuli ya msikiti. Sawa? Oh, sawa sawa. Tizama wale jamaa walikuwa wataka kumpiga, akasema Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ahadan ghayrana. Yani namna alivyofurahika na mafunzo aliyopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi ni rehemu mimi na Muhammad peke yetu, hao wengine achana nao, acha mbali, usimrehemu yoyote mbali na sisi wawili, sisi tu bedui bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad hajarta wasi'an, wataka kumfunga Allah subhanahu wa ta'ala rehma mimi na wewe tu bwana, na Allah rehma yake imeenea. Pia hili alikuwa hajui maskini, lakini ameathirika kwa sababu ya ule upole aliotumia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo ambalo tutatakikana tuwe nalo, haswa kwa wale wasiojua. Mtu wa inadi kitu kingine, mtu ambaye afanya inadi ashajua ile haki kisha bado afanya inadi ile haki, bali wengine wafanye istihza. Huyo mtu mwingine, huyo hukumu yake tofauti, huyo na hukumu yake. Lakini sisi tuzungumzia mtu hajui, ami kwa mfano, kuwa mpole, nenda na yeye taratibu, mlinganie kwa uzuri, hajui maskini. والحديث رواه البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم دعوه وهريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء. Mtume صلى الله عليه وسلم mwacheni kisha mumwage katika yale mikojo aliyokojoa pale, ndoo ya maji likamwagwa juu yake. Kwa hiyo hapa tukapata faida nyingine, kwa likitokea hili jambo basi ni kumwaga maji juu yake. Fa innama, wana hakuwaambia sasa nyinyi chimbeni ule mchanga ule uchimbe mtoe nje. Unaona, waje na shepe pale wachimbe wautoe nje. Mwageni maji. Mkishamwaga maji hapa itakuwa ishaondoka. Ile najisi itakuwa ishaondoka. Fa innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin, nyinyi mmetumilizwa kwa ajili ya kuwafanyia watu wepesi, si kuwafanyia watu uzito. Msifanyie watu dini nzito kama dini ya makhurafi na mashia. Dini ya makhurafi na mashia yote nsenti tu, mwanzo mpaka mwisho. Huambiwi kuwa pia kuna watabasumu fi wajhi akhika sadaqa. Kuna klipu umeona jana ya masufi sijui wa wapi, wa India sijui wa wapi, yule shekhe wao amekaa antegemea namna hiyo, awaangalia, kisha yaja mmoja mmoja abaga flusi, abaga flusi, kisha msujudia, kisha ondoka pale, kisha yeye ateka. Akikupiga hivi ushapata baraka zote. Tapeli mkubwa. Yani na jamaa waamini hii ni dini, asujudiwa kama anavyosujudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, amsujudie hivi sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii si dini, hii si dini. Alafu subhanallah, mimi nashangaa eti aambiwa mtu aliyeshikamana na sunna kuwa afanya dini ngumu. Vipi dini ngumu? Naweza kuwapigia mifano ya watu wanaosema dini ni ngumu, mkaona kuwa wao ndio wanaofanya dini ngumu. Kwa mfano, watu walipofundishwa kuwa kukiwa na mvua watu wakusanya swala, hili jambo ni uzito ama ni wepesi? Usawa ni kuwa ni wepesi. Kwa ukiangalia sunna kuna wepesi. Wakatokea watu, hii mtu wapi hii? Mwisho akaja kuona kumbe yule yule Shafi'i rahimahullah ta'ala wanaojinasibisha naye ni katika wale wanaoinusuru hii kauli kwa dalili. Hajui mtu. Kisha sisi mashafi, sisi Shafi, ona Shafi uza papa sokoni. Yule ni al-Imam Shafi'i. Nenda kamsome, kasome vitabu vyake utaona maneno. Sasa ukamwona apinga jambo ambalo laleta nini? Wepesi katika dini. Wafanya dini nzito bwana. Kumwangalia mtu bwana aweka mijidevu hivi, lazima uweke ndevu mfano. Zungumza hivyo. Sasa mimi nitakuuliza swali. Yule anayeweka ndevu yule hazinyoi, acha ndevu zake hivi, Hata siku moja haendi kwa kinyozi. Kwa hivyo hatoi senti bure aishi nazo. Wewe ambaye kila Ijumaa kwa mfano, ama kila siku, kila Ijumaa wapita kwa kinyozi pale, walipa shilingi 100, 200 ili uchongwe, ama ili usunze. Nani ambaye amfanyia dini ngumu hapa? Wewe ambaye walipa kila siku mpaka kinyozi ankuwa rafiki yako, ama huyo ambaye hata siku moja hajakwenda kule kwa ajili ya kupunguza? Sasa ukiangalia nani amfanya dini si ndo nyepesi? Ushamuona mtu barabarani anaanguka kwa sababu ana ndevu, zile ndevu zinamtia uzito mpaka kaanguka. Ushamuona wewe? Hakuna. Hata zikiwa ndefu kiasi gani hazimwangushi yule mtu. Wastakia nini? Waacha tu. Kwa kule kuacha kule, na pamoja na kuwa ziweka kwa usafi, zichane, haina shida yote, ndio wepesi kuliko kumwambia mtu fagia. Unaona? Na mfano kama haya iko mingi sana, mifano ni mingi sana. Kwa ukimsikia mtu wafanya dini ngumu, wallahi kadhab, anayeonyesha vidole Ahlus Sunna kusema wafanya dini ngumu, bali Ahlus Sunna wawafundisha watu dini yao wakaiona nyepesi kabisa, sahali kabisa. Lakini shida ni kuwa nyinyi mwataka kuyawacha mpaka yale ambayo yamewajibishwa ili ndio mfanye kuwa nini, ni wepesi kwenu. Kwa asiyeswali akiambiwa swali asema umefanya dini ngumu ili asiswali. Sasa hapo utakuwa mpita mipaka, sababu wawacha kile ambacho umeamrishwa. Farabbuna subhanahu rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa dinuna rifqun wa yusrun kulluhu. Mola wetu mlezi subhanahu wa ta'ala ni mpole au penda upole. Dini yetu ni dini ya upole na wepesi yote. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam imamu ahli rifqi wa qudwatuhum, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndiye imamu wa wapole, ndiyo kiongozi wa wapole na ndiyo mfano kwa kila mpole. Wawajibuna an natahalla birrifqi fi sha'nina kullihi, na uwajibu wetu ni kujipamba na upole katika mambo yetu yote. Wallahu wahdahu almuwaffiqu la sharika lahu, na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye kuweza kumwafikisha mja wake, hana mshirika na yeye katika hilo. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.